Naam, so dakta mtazamaji popote pale ulipo, tunazungumzia swala zima la visababu ambavyo kidogo hupelekea uhusiano kuvunjika. Maanake mmoja hapa mwanamume kama alivyosema Bi Kanze Dena ni kwamba mume wake mwanamke anapewa kila kitu. Ilhali
Apewa pesa za nywele akatengeze, style ni ile ile. Nguo apewa akanunue angalau ajitie nakshi, anunua za
Apendeze.
washere anaitwa
washere. Sasa mume anasema mimi hata sasa naibu naye
Sasa hizo za washerehe ndio hatuelewi kama ni za wazee, lakini asituchukulie ati wale wazee ndio huwa hawapendezi.
ni wazee, tumeambiwa hapa ni wazee.
Kama huyo mke amechanganyikiwa, ni yeye akae naye, maanake huko kama kuchanganyikiwa. Kama mke ameketi naye miaka 10, alikuwa amempenda na alikuwa amependeza, sasa hivi mke anavaa nguo anamwona kama amevaa nguo za kizee, ni yeye mwenyewe atakayemgeuza yule mke mpaka awe vile anavyotaka. Kwa hivyo hapo lazima kuna kitu, ukiona mtu amejikataa yeye mwenyewe, lazima kuna kasoro, tena kasoro kubwa sana. Lazima kuna kitu ambacho kimetokezea, maanake mtu huwezi kubadilika ukawa umejikataa katika hiyo hali kama hakuna sababu. Lazima kuna sababu. Na wakati mwingine wanawake wengine anapoolewa akiona kama amepata bwana, huwa anaona kama amefika, ambapo ni makosa. Yatakana hata kama umeolewa ukaendelee kujishikashika vile vile. Na kama huyu bwana analalamika, si basi ampeleke kwa fundi, alafu amwambie hii ndio nguo ninayoipenda. Lakini kama atalalamika alafu tuseme kwamba sasa huo ndio mwanzo wa kusema kwamba mke ni mbaya, kama angekuwa mbaya hangempeleka ndani ya nyumba akamwita mke wake. Kwa hivyo hizo kasoro zinazokuja, kuna shimo kwa mtungi.
Tulipokuwa tunaendeleza mada wiki iliyopita Bi Msafwari, tulikuwa tumefika pale pa ulezi, ndo Mkala naye akanipa neno akaniambia hayakuja yenyewe, niliyataka mwenyewe kama nimeolewa, sio hayakuja bure, niliyataka mwenyewe.
Hayakuja bure, uliyataka mwenyewe.
Na tukawa tunazungumzia swala la jinsi tunavyostahili kupokeleana ama kushughulikiana mke na mume. Je, kuna mambo gani ya hapo ambayo yanaweza kuleta mushkil kana kwamba ndoa ikasambaratika?
Wajua hili jambo la kumpokea mume limekuwa kama kwamba nyinyi mwaona kama kwamba yani kwa sababu nimeolewa na huyu ni bwanangu, ukachukulia kwamba kile kisomo ndio kila kitu. Hapo tu mimi kila wakati wanasema hili jambo, lakini kwa kusema ule ukweli kuna tofauti ya kumpokea bwana anapoingia ndani ya nyumba. Hata ukafanyaje nini, lazima wewe mke utampokea. Hata kama wewe ulitoka kazini ukaingia mwanzo, lazima utampokea mume. Lakini ukisema kwamba ati mume ndio atakupokea wewe, sijui nitasemaje, lakini naelewa kwamba lazima mke ndio ampokee mume, ndio mume asikie raha kama amepokelewa. Sijui mkazo atatuambia kama wewe hupokelewa ama ukipokelewa unasikia vipi?
Kupokelewa kuna utamu sana.
Aha.
Kupokelewa kuna kufanya utamani nyumbani. Maanake hata yale mapokezi ndio atakao kupeleka nyumbani.
Ehe.
Unaona? Ni kitu kibaya sana. Tuseme mumeo aende labda shopping, amenunua vitu aje navyo nyumbani, mifuko ile.
Eh. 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 Eh.
Wewe ufungue tu mlango alafu ufuate shughuli zako.
Eh. Eh.
Unaona?
Mhm.
Vile ni vitu ambavyo ingekuwa ni mwanamume mkorofi angepeleka nyumba nyingine.
Mm. Mm.
Lakini ankumbuka kwake, ankukumbuka wewe kama mke wake, anwakumbuka nyinyi kama familia yake.
Mm. Mm.
Vile vitu akavileta nyumbani.
Mm.
Kwa hivyo vizuri umpokee vizuri.
Mm.
Na ukishampokea vile vitu pia vitoetoe.
Mm. Mm.
Vitoetoe akiviona vile unavyovipanga. Na ukisema kwamba naona unaleta unga wa ngano, asante mume wangu, hapa nitapika donuts, hapa nitapika mahamri.
Mm. Mm.
Ushaona, naona unaleta hivi. Lakini jamani, nilikuwa nafikiri unanunulia na yale marashi basi sikuyaona jamani.
Mm.
Unaona, kidogo unamshumu basi anasikia ule uzito kwamba kumbe ninunua vitu vya kula lakini nikamsahau mke wangu.
Aha.
Lakini aje na mijifuko apite tu pap aiweke. Akifika kidogo chai bu yuko peke yake, wewe ushafuata tena shughuli nyingine.
Mm.
Yaani lazima umtengee muda ule mumeo. Bila hivyo atafikiria vingine.
Na mathalan labda mimi labda ndio ninachelewa, mume wangu yuko ndani ya nyumba,
Kama ni mke anchelewa, sasa waona hapo ndio pana tatizo. Maanake mume wajua ana kibri kila siku huambia mimi. Mume ana kibri tu na kupenda kutakwa sana. Maanake mume ni muwindaji na mke ni muwindwa. Kwa hivyo mume siku zote yeye ni mtu mwenye kutafuta nyama, akiipata eza atulie ama asitulie. Sasa akishaipata ile nyama, hii nyama ni ihakikishe ina virutubishi tosha vya kumfanya asikie utamu mpaka ajue nyama ni hii hii. Unaona? Hii story ya kusema utazunguka mabucha lakini nyama ni ile ile, uongo.
nyama ni ile.
Maanake Lulu wewe una bucha yako, Kanzi ana bucha yake yaipenda huyu. Unaona? Hata lazima nyama yake atakuwa ananunua pale. Kwa nini yarudi pale akinunua nyama?
Mapishi.
Hazunguki kila siku akasema nitanunua bucha kule, nitanunua bucha kule. Kwa hivyo huu msemo mwanzo tuuache huu.
Mm. Manake
Hii bucha ni jinogeshe, hii nyama ipendwe, customer abaki customer wa hiyo bucha tu.
manake kuna nyama mfupa na kuna nyama mnofu. Kwa hivyo wakisema
Uzafika ukafinikiwa hivi ukaikiwa mafuta. Yule kumbe alinitilia mafuta vile. Unaona? Sasa hicho ni kitu cha kuwa lazima tukifute.
Mkala ni kama mapishi, waweza kuona sima tu, sima hiyo sima ambayo imesongwa, ukaona kuna sima hii ukaielewa hii sima na nyingine ukawa huielewi. Wanawake wa kileo Wanapika sima akaweka unga, maji hayajachemka, ikapikwa kama uji mwanzo. Hasa ikipikwa kama uji alafu iongezewe yasongwa ni sima. Kusema ule kweli, ukiila mme wewe kama ni mtu ambaye anaielewa utaelewa kwamba sima ukiweka mdomoni ni kama yayuka hivi, kama haieleweki, waisikia ile baridi baridi.
Hata kwanza kabla hujaendelea sana Bi Msafwari, maanake umezua swala jipya hapa. Maanake waambiwa kama hujui kupika hutaole, yani wewe si bibi wa kutosha.
Hata kwanza hivi hata hauna maana kuolewa. Utaolewaje we hujui kupika? Unajua Mombasa kuna jambo ambalo huwa lafanywa na ni la maana sana.
Hapo nakuunga mkono Bi Msafwari.
Mtu haifai ukiolewa wewe kama umeolewa kwa pangwa siku weekend moja katika ile umetoka honeymoon, upikie watu wote pale nyumbani, wewe ni wewe utakayepika. Kama ni nazi utakuna, basi utengeneze kama ni wali wa nazi. Lakini chunga usije ukaweka limau, maana kuna na wengine pia wale waweka limau watengeza mambo yawe mazuri, kumbe ndio haribu. Kwa hivyo kuna nazi utengeneze kama ni wali uonekane wewe wajua kupika. Na kama ni hiyo sima niliyosema, maanake hiyo sima ndio nashangaa wanawake sasa hawajui kusonga sima, yapikwa lakini yapikwa uji, kwa sababu hataki kusonga sima vizuri. Sasa utaona kama ni uji umepikwa. Kama hujui kupika uenda olewa kitu gani? Ama utaolewa uende kula hoteli?
Lakini unajua mapishi hutofautiana Bi Msafwari.
Lakini sasa ndio hapo wanapohama. Wakutana yako ya uji, huambiwi kama wapika uji
Ni Msafari.
Basi watahama sana.
atakwenda watahama.
Kwa hivyo ngoja mimi nauliza swali, mwazungumza sana hapa Bi Msafwari na Mkali.
Ngoja. Ngoja huyu Kanze,
Si uongo.
Wajipenda mimi huo mume
ngoja.
Watahama sana.
ambaye apenda chakula chako.
Ngoja huyu Kanze wajua na makosa mengine nataka kuyasema hapa. Mke unapoolewa, umeolewa, mume ameoa, wewe ndio uliokwenda, umetoka kwenu ukaenda kwao. Na kule kwao ulikokwenda, kwenda peleka yako, umekwenda vaa yale ya kwao na wewe uonekane wa pale.
Ukaolewa. Yawe. Sasa.
Na itachukua muda. Kwa hivyo ukifika pale ndio kuna siku nikasema hapa, yule mama mkwe mshike vizuri, usimfanye adui, mshike vizuri. Muulize bana, huyu bwana nikipika chapati namuona hazili vile. Yuwapenda za hata.
Ama penda
Unaona? Kwa hivyo utajua kwamba oh, kumbe yuwapenda za hata. Nikipika maharage hayapende vile. Kwani watia nazi ngapi? Tia kama tatu, yapenda nazi nyingi yule. Unaona? Sasa hivi ndio vitu ambavyo utajifunza kutoka kwa mamake. Alafu mtoto wa kiume mwanzo mamake anamfahamu zaidi hata kuliko babake.
Sasa.
Unaona? Kwa hivyo huyu mama mshikeshike huyu, atakupa vidokezo. Ndio kama mambo upishi, hata kama kwenu ulikuwa umetoka Bungoma, mume wa Mombasa, hamna utajua kukuna nazi.
lakini
Utafundishwa na utashika na mume atapenda zaidi.
Lakini Mkala, hebu ngaulize, maanake kidogo pia Kanze imechanganya. Maanake naamini kwamba kila mmoja ukitaka kuolewa Bi Msafwari, najua wewe pia kidogo unafunda mabibi harusi. Si lazima awe pia anajua kupika, lazima utoshe mboga ndio olewe.
Lazima ajue.
Lazima.
Nakwambia kama hajui kupika basi ni asiende.
Lazima.
Na nataka kuambia wanawake wote
Ngoja
Heri ukae nyumbani.
wanaolea watoto.
nikwambie Lulu na Bi Msafwari na Mkala.
Zitasikiza.
Usiseme mambo ya chef.
Maanake yeye ana kazi gani? Chef, aitwa chef kwa nini?
Ni wa mahotelini, si wa nyumbani.
Sio lazima awe mama hotelini. Hata mimi naweza kumwandika chef anakae kwangu nyumbani apike.
Hapana.
Siku ile akigonjeka, nakuja mimi na familia yangu.
Lakini sikiza nikwambie.
Take out nayo ni ya nini ile DDKFC nayo ni ya nini?
Lakini mimi auliza
Ngoja kwanza nauliza tu swali moja Bi Msafwari. Maana yake wajua kuna utata mwingi sana. Kila siku tuambiwa mambo ni mapishi mapishi mapishi. Yaani mimi nitakuwa nafanya kila kitu, kumpokea nampokea bwana, kumshughulikia chumbani namshughulikia, mambo mengine yote nafanya yote. Lakini kwa kuwa sijui kusonga sima na sijui kukaanga kuku, basi leo ni mimi si mke tosha. Ndio mwataka yaani ndio mwasema mwatuambia kwamba
Hautoshi. Tena
Una mapungufu, una mapungufu.
kama
hautoshi sana. Na tena hata huyu mke ako na haki ya kukuregesha kwenu uende ukafundishwa.
Mapungufu yao, lakini si atasaidiwa kidogo.
Maanake mtoto akifika darasa la 8 lazima huyu
Bonge ya point anasema.
Watu rudishwe, watu rudishwe.
ashajua kwa mama.
Bonge la point Akae miezi mitatu ajue kupika sima.
Mtoto akifika class 8 atakana ajue kusonga sima, anajua kufunika wali, aweza kukanda unga wa chapati. Lakini kama utamlea mtoto kwa sababu ni vitabu, basi hakuna siku hata moja utakayempeleka mtoto jikoni, maanake wewe ni Muenglish. Kumbuka kwamba kuna leo na kesho mtoto huyu atatoka aende kwake. Sasa kama akienda kwake mtoto huyu hatapika, alafu useme kwamba ati kuna mpishi sijui kuna kitu gani, kuna mpishi kuna nini. Lakini mwanamke, mimi jamani, sijui kwa nini napenda kupika. Mwanamke ni ingeje kwa utengeze sambusa zako, utengeze na bajia. Mume akija wampatia juice na hizo sambusa na bajia. Huyu bwana mwambie karibu mume wangu, azipata vipi? Akwambia anavyozipata. Sasa utaleta vitu kutoka hotelini ununue, alafu uje mwambie wazitia zikoje. Aha, basi yule mpishi ni hivyo, basi tukanunue na mkate wa mayai.
Mi Lulu.
Ndio yale yale ya kuosha samaki na sabuni.
Kuosha samaki na sabuni mwanangu, ama kutia wali ndimu.
Lulu, mimi nilikwenda Dar es Salaam Temeke. Kuna mahali ilikuwa kila alfajiri niko kikazi, lakini kila mahali alfajiri naenda kunywa chai hapo ndio nianze kazi zangu. Kuna mwanamke hapo ilikuwa asubuhi waja na chupa ya chai, yuaja na hotpot, Yuwabeba beba mazagazaga, yuwapeleka nyumbani. Mchana yuaje tena na hotpot zake, ikiwa tola lunch pale atakuja atabeba, yuwapeleka tena nyumbani. Jioni saa 1 ndakula pale, namuona tena na hotpot yuwabeba, yuwapeleka nyumbani. Ah, mwanamke huyu mwanamke wa vipi?
Adanganya mume kwamba yuwapika.
Mimi nataka kuambia ya kwamba
Ajo.
Mwanamke wa vipi?
Sema.
mapishi, my learned friends, usiwe na wasiwasi. Kwanza ukipata mwanamume ambaye yuapika hata usiwe na wasiwasi. Kuna mmoja hapa amesema mimi niliolewa nikiwa sijui kupika, lakini mimi mke wangu hajui kupika, lakini mimi mume najua kupika, na tumekaa katika ndoa yetu kwa miaka mingi.
Sasa.
Unaona Bi Msafwari nakueleza nini?
Lakini sasa wewe mwanamke, mwanamume utaingia jikoni uketi ukune nazi na mke wako yuko, watu wakipiga hodi utaonekana vipi?
Mapenzi, mapenzi Bi Msafwari, mapenzi, mume ampikia mkewe.
Mapenzi gani nkuvia huko? Kuna kiwango, kuna sikiza nikwambie, mwanamume aliyeiva kuna kiwango chake.
Shida iko wapi lakini?
Na pia kama sasa tumepiga hodi tumekwenda nyumbani kwa Mkala, Mkala ndio yuko jikoni ya karanga na mke wake ameketi, utamchukulia yule mke wa Mkala vipi?
Si ati ameketi. Wajua waweza kuwa wamkatia kitunguu, yeye ndio yuakaanga.
Hiyo kusaidiana iko, hiyo kusaidiana iko,
Hiyo kusaidiana hiyo kama ni ya kukatie nyama akusongezee, lakini si
Yeye yupika. Basi si ndio hivyo tunasema.
hiyo sawa.
kesho uambie watu mimi mume sasa ni mume anaeleza watu mke wangu hajui kupika napika mimi. Aibu gani hiyo?
Ama mpaka yakimbie.
Mwanamke atakikana ajue, basi sema mimi namsaidia mke wangu ni mgonjwa, lakini usiambie watu ati kwamba mimi mke wangu hajui kupika basi mimi nampikia yeye. Basi utakuwa wewe utapika wewe, basi kama bibi huyu akienda matani tutakuwa sawa, wewe uketi kwa nyumba ndio utakuwa wapika, kwa sababu sasa mke hajui kabisa.
Bana mwanamke.
Sema ule kweli, kama kuna mwanamke ambaye ni mwaibu, na tena nawaambia wanawake wote mnaonisikia na wasichana wote wasomi, kupika ni lazima, soma, lakini mwanamke ni mwiko ule wa kusonga sima.
Mwanamke bana ndio mwenye kulisha bana. Ndio maana ukapewa matiti haya unyonyeshe mtoto. Mbona kupewa huyu mume?
Sasa okay, kuna wengine
Kweli tena mbona kupewa mume? Ukapewa wewe. Kwa sababu wewe ndio mlishaji mzuri.
Mimi naitwa Kanze Dena, usiku mwanana.
Wewe ndio muandaji mzuri.
Kwa heri mtazamaji.
Kwa heri.
Hapo shasha.
Vituko.
Kazi.
Hapo.
Vituko.